Kwa hivyo sisi kama wazazi, sisi kama wazee wa Luhya, mtoto akishafika pale huwezi kumzuia. Sasa ni lazima sisi wazee wa Western wote tumpatie support na kumwachilia aendelee. Unajua, nafasi haitoki mara mbili, inakujaga mara moja tu. Luck comes only once. Na wewe ukipoteza luck yako bado unafikiria fikiria and it goes, kwisha. Kwa hivyo this is Sifuna's time. Let us give him support. If other people of this country katika Kenya mzima wanampatia support, kwa nini sisi wazazi wake kutoka Western hatuwezi kumpatia support? Hata mimi nilifukuzwa kazi na Moi kwa kusupport yeye ati awe president. Yeye mwenyewe akaogopa, akawacha, akatoroka, akawacha sisi kwa mataa. Hmm? Yeah. Weta juzi alitangaza anataka kuwa president. Sisi kuamuka ati ametoroka, ameungana na Ruto. Sasa wakae wawache bwana hawa kwanza, hawa they should never talk. Tumewapatia nafasi tukawaambia wawe waendelee. Wanafika kule wananunuliwa, wanauza hata party zao zenyewe, wanarudi bila hata party. Ukiangalia party zao hakuna, zimekufa. Sasa saa hii wanasema 30, 19, 2032, 2032, 20, na wamekuwa wazee. Wewe utakuwa 2032 mwaka gani? Ni kama sasa mimi Gumo at 80 ndio sasa nasema nataka kuwa president. It's a waste of time. They should support Sifuna or keep quiet. Ol Kalou pesa ilimwagwa namna gani? Na watu walipiga kura yote na walikula pesa. Hata Waluhya lazima muelewe, mnaweza hata nyinyi kukula pesa na msipeane kura. Ujinga wenu ni ya kwamba unafikiri kama unakula pesa ya mtu ni kama umechukua deni yake. Hiyo hapana yake, deni yake. Pesa ya siasa ukikula unakula na unaweza kukula na useme sorry. Hao watu ambao wanasema ati wana pesa, biashara yao iko wapi? Pesa ya ujanja hii ambayo wanaokota okota umuhimu ndio wanajiita tu matajiri. Vile wananchi wote, charity starts at home. Sasa wana Kenya ambao wamempatia Sifuna support wanauliza sisi wazee na watu wa Western, what are we doing? Are we giving you support? Na nataka kusema nimeongea na wazee wengi wanapatia hii support. Even today I talked to Wako, he's away in Geneva. He told me he supports him.